Sayyid al-awwalina wa sayyid al-akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Niwahusie ndugu zangu, pamoja na kumuhusia yule ambaye aliyehudhuria katika siku tukufu, siku ya Ijumaa, nikuhusie kwa kule kutoka nyumbani kwako, kuacha vile ambavyo unavyovipenda, ukaja msikitini kwa lengo la kutekeleza ibada ya sala ya Ijumaa. Si kwa uwezo wetu, isipokuwa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mafanikio yetu ndugu zanguni yanaambatana na uchamungu. Ili ufanikiwe katika maisha ya dunia ni lazima uambatane na uchamungu. Uchamungu ni kitu kikubwa sana katika vitu vilivyokuwa vikubwa sana. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun, kwamba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea utaratibu wa maisha yetu, tunatakiwa tumche Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo mafanikio yetu, na huko ndiyo kufaulu kati yangu mimi na wewe. Na haya yakiweza kutengamaa uzuri, basi sisi tutakuwa tumefaulu kwa namna kubwa sana, kama vile ambavyo alivyofaulu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walivyofaulu masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama leo ndani ya khutba yetu nataka tuzungumze mimi na nyie katika kipindi hichi kilichokuwa kifupi sana, lakini tukumbushane yale ambayo yaliokuwa ya kheri. Tuko miongoni mwetu tunashughulika sana na dunia, tuko miongoni mwetu tunashughulika sana na dunia, lakini wapo miongoni mwetu wanashughulika kwa namna mbili, wanashughulika na dunia, lakini pia wanashughulika na akhera. Huyu ambaye anayeshughulika na dunia tu, ndugu zanguni, anatakiwa atege masikio yake uzuri sana, kwa sababu dunia tuliyokuwa nayo leo hii, wengi wetu tunashughulika sana na mahitaji ya kidunia, tunashughulika sana na kutafuta mali, tunashughulika sana na kutafuta vitu vya hawa, vitu vya matamanio ya nafsi, lakini mwisho wa siku tunaisahau akhera, ambayo akhera ina thawabu nyingi sana na ina malipo makubwa sana, lakini hakuna kubwa katika akhera isipokuwa ni kuingia peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu ambao tutakaingia peponi, lakini pia tuwe pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile utakavyoishi, namna unavyotambua, kwa kuwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea utaratibu maalumu. Utaratibu si mwingine isipokuwa ni utaratibu wa Qur'ani, lakini pia na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inakuja kutueleza hili ili mimi na wewe tupate mafunzo katika wakati huu, alafu tujihesabu na tujiulize, mimi nipo katika fungu gani? Kama upo katika fungu la mtu mwenye kuiadaikia dunia tu, inatakiwa ndugu yangu ucheze mara mbili. Wataalamu wanasema ucheze ukiwa unatumia miguu miwili, sio unapiga mguu mmoja tu. Mtumiaji mzuri ni yule ambaye anaweza kutumia miguu miwili, na huu ndio uhalisia na ndio ukweli Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kupitia Al-Qur'ani Al-Karim. Katika surati Al-Baqara aya nambari 201, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Anasema Allah Tabaraka wa Taala, wa minan nas, anasema na miongoni katika watu, maanake wapo watu wengi, lakini miongoni katika hao watu wanasemaje hao watu? Yaqulu rabbana atina fid dunya, ewe Mola wetu tupe mipango, tupe ufunguzi katika dunia yetu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Awafungulie katika milango ya dunia yao, lakini wama lahu fil akhirati min khalaq, na hawa hawana chochote, kwa maana hawana lolote katika akhira, kwa maana hawana nisab, hawana tunu yoyote, hawana fungu lolote akhira, kwa sababu wameshughulika na dunia tu, na ndiyo dua yao. Wapo miongoni mwetu tunainua mikono tukisema, ewe Mola wangu nipe dunia yangu, ikiwa unaiacha akhira. Sasa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala anakueleza wa minan nasi, na miongoni katika watu wanasemaje? Yaqulu rabbana atina fi dunya hasana, ewe Mola wetu tupe duniani, tena fi dunya. Hawakusema hasana, Mola wetu wamesema fi dunya, kwa maana hawa wameitaka dunia tu. Mbele Mwenyezi Mungu atakuja kuleta kilima kingine kuonyesha namna gani sasa unatakiwa ucheze katika namna mbili, hukutakiwa kucheza katika namna moja. Na huu ndio Uislamu na ndio mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiwe katika hao, kwa sababu ndugu zanguni, dunia haina thamani yoyote, dunia haina chochote.